Wakizungumzia ukubwa wa tatizo hilo, baadhi ya wazazi wamesema linachangiwa na kuwepo kwa vituo vingi vya mchezo huo, jambo linaloathiri pia wanafunzi na watoto wadogo.
Zamani ilipigwa marufuku ya kamari, lakini kwa bahati mbaya kwa hivi karibuni zile mashine zimerudi tena, lakini kwa uzuri ni kwamba tunafanya mchakato tena wa kuziondoa. Kwa hiyo tunaendelea na vikao na tunaendelea kuzifungia na tunaamini pia hili swala litatekelezwa.
Kasababisha mtu kuenda kuuza chakula cha nyumbani, kwa sababu hata sasa kama atakuwa amecheza hajafanyia ile kazi aliyokusudia, maana yake ile hela ikiisha hewani hewani hivi anakwenda kutafuta tena nyingine.
Akizungumzia suala hilo kwenye kikao cha kamati ya ushauri ya wilaya ya Karatu, mkuu wa wilaya hiyo Bi Teresia Mahongo amesema ameshachukua hatua ikiwemo ya kuwasimamisha kazi baadhi ya watendaji.
Mimi nasema funga, wewe ukifika ukizunguka fungua. Mnaiona hiyo habari hiyo? Contradiction within a district ambacho sitakikubali. Dedi atamsimamisha kazi na taratibu nyingine za kiutumishi zitafuata. Maana yake tufike mahali tuheshimiane. Tunapofanya kazi tunasukuma gurudumu moja. Mnapolala nyumbani mjue kwamba ni kamati ya ulinzi na usalama inafanya kazi zake sawa sawa.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Karatu Bwana Jubileti Mnyenye amesema kukithiri kwa tatizo hilo pia kumekuwa chanzo cha wananchi waliojiunga kwenye vikundi na kuchukua mikopo kushindwa kurejesha mikopo yao.
Tunataka sasa halmashauri zipewe fixed amount, kama kwamba mkifikisha milioni 500 hizo hela za protect zibaki hizo milioni 500, ili sasa wakati zinapokwenda chini zifahamike. Shida sasa hivi ni kwamba ili mradi 10% ya mapato ndio inayotengwa, hakuna mtu anaye keep record ya mwaka juzi ilikwenda, hakuna wanajua imekwenda imerudi ngapi, imekwenda ngapi, imerudi ngapi.
Kwanza tuwe na proper assessment, lakini pia hata wale watu ambao tunawaamini ambao wanafanya hizo assessment, je, wana knowledge ya kutosha? Lakini la tatu, lazima kuwe na mechanism ya kuweza kucontrol zile taarifa za wale tuliowakopesha.
Kutoka Karatu mkoani Arusha, Asraji Mvungi, ITV.